Yes, na mpenzi mtazamaji wa KGMC Online TV, karibu tena kutoka hapa Morogoro. Haya ni maonesho ya nane nane kutoka hapa viwanja vya JK Mwalimu Nyerere. Hili ni banda la halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Sasa hivi tunataka tuzungumze na mtaalamu wa lishe. Ana vitu gani ametuletea Morogoro? Wananchi wanataka kujua nini au kujifunza nini ambavyo vimeandaliwa na wao watu wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani na then atatuelezea. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Henrietta Henry, ni afisa lishe manispaa ya Kigamboni. Katika banda letu la lishe tuna huduma mbalimbali katika maonyesho ya Nane Nane. Huduma ya kwanza tunayotoa, tunafanya tathmini ya hali ya lishe kwa kila mtu kuanzia watoto mpaka watu wazima. Lakini pia huduma nyingine tunayotoa, tunatoa unasii wa lishe kwa mtu atakayemkuta na matatizo ya kilishe, tunamfanyia unasii. Na kwa upande mwingine tumefanya display ya makundi ya vyakula kwa sababu tunatoa elimu pia kwa wananchi kuhusu masuala ya ulaji unaofaa. Na katika ulaji unaofaa mmojawapo ni kula vyakula mchanganyiko, yani mlo kamili. Kama tunavyoona kwenye meza yetu, tuna makundi yote ya chakula tumeyapanga, tukianza na kundi la kwanza la nafaka, mizizi na ndizi, ambapo tuna vyakula vya aina mbalimbali kama mnavyoviona. Na katika kundi hilo ni kundi ambalo linatupatia wanga ambao unatupa nguvu.
Labda hapo hapo kuongezea, labda mtu anataka kufahamu mlo kamili ni nini? Unapotaka kusema mlo kamili
Mlo kamili ni mlo uliobeba vyakula kutoka katika makundi yote matano ambayo nilikuwa nayaelezea. Kwa ili kutimiza mlo kamili lazima uchukue chakula angalau kimoja kimoja kutoka katika makundi matano ya vyakula.
ni makundi yapi?
Ndio kama nilivyoanza mtangazaji, kundi la kwanza ni vyakula vya mizizi, nafaka na ndizi, ambao tunapata nafaka zote unazoziona: mchele, uwele, mtama na ulezi. Lakini pia kuna vyakula vya mizizi, kuna magimbi, kuna viazi pale, tunaona kuna ndizi, kuna mihogo, lakini pia tuna ndizi ambazo ni ndizi mbichi. Hilo ndo kundi la kwanza ambao tunapata kirutubishi kinachoitwa wanga, ambao kazi yake ni kutupatia nguvu katika mwili. Lakini pia kuna kundi la pili. Kundi la pili ni vyakula vya jamii ya kunde na asili ya wanyama. Katika kundi hili tunapata kirutubishi kinachoitwa protini, na kazi ya kirutubishi hichi ni kwa ajili ya kujenga mwili. Na kama tunavyoona vyakula vyenyewe, mifano ya jamii ya kunde, tunaona pale kuna soya, kuna kunde, kuna maharage, kuna choroko, pia kuna njegere. Lakini kwa asili ya wanyama tuna maziwa kama mnavyoyaona, tuna samaki na tuna dagaa pia na mayai. Kundi jingine ni kundi la tatu ambalo ni kundi la mboga mboga. Katika kundi hili tuna mboga za majani za aina mbalimbali, tuna nyanya, tuna nyanya chungu, tuna cauliflower, tuna vitunguu na hoho pia. Ili kundi lina virutubishi aina ya vitamini na madini, na virutubishi hivi vinasaidia kwa ajili ya kukinga mwili dhidi ya maradhi. Na kundi hili pia tunashauri watu wale kwa wingi, kwa sababu hili kundi huwa tunakula, lakini tunakula kwa kiasi kidogo. Lakini katika kundi ambalo linashauriwa kula kwa wingi ni kundi la mboga mboga. Na kundi la nne tunaona ni kundi la matunda. Kwenye kundi hili tuna matunda mbalimbali kama tunavyoona, kuna zabibu, kuna nanasi, kuna ndizi, kuna parachichi, machungwa, mapasheni na kadhalika. Katika kundi hili tunapata kirutubishi kinachoitwa vitamini na madini. Pia vitamini na madini yanasaidia katika kukinga mwili. Na yenyewe pia kundi tunashauriwa kula kwa wingi. Na kundi la mwisho ni kundi la mafuta, sukari na asali. Hili kundi tunapata kirutubishi ambacho kinasaidia kutupa nishati. Kwa hiyo hayo ndo makundi matano ya vyakula. Kwa hiyo ili kuweza kupata mlo kamili lazima uchukue angalau chakula kimoja kutoka katika makundi yote haya matano. Lakini tunavyoona mwisho kule kuna glasi ya maji. Ile sio kundi la chakula, lakini tunashauri kwamba baada ya chakula ukikaa nusu saa lazima upate maji. Maji yanasaidia kwenye kuyeyusha chakula, kwenye kurekebisha joto la mwili, lakini pia maji yanasaidia kwenye kutoa taka chafu mwilini. Kwa hiyo hapo ndo tunapata mlo kamili kutoka katika makundi matano kama tulivyoweza kuyaelezea.
Labda kwa kumalizia, una kitu gani ambacho unataka kuwaambia watu waliokuwa nyumbani hawataki kufika hapa kwenye banda la manispaa ya Kigamboni kuja kujifunza lishe ni nini?
Mimi nilikuwa na washauri ambao bado hawajafika wafike, wapate huduma mbalimbali, wapate uelewa pia. Watu wengi wanajua kama mlo kamili ni mlo wa wanakula matajiri. Hapana, mlo kamili anakula mtu yoyote yule, kwa sababu vyakula ambavyo tunavitumia kuandaa mlo kamili ni vile vile ambavyo viko majumbani kwetu. Kwa hiyo hebu waje wapate elimu ya namna ya kula. Pia tutawapima hali zao za lishe, kujua kama wana uzito uliozidi, kama ni wakondefu. Alafu tutawapa pia na ushauri kwa wale walio majumbani, jamani, njooni, njooni, njooni mpate huduma.
Yes, asante kwa machache. Huyo ni afisa lishe kutoka halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ambaye alikuwa anaelezea nini maana ya lishe, nini maana ya mlo kamili. Watu wengi wamekariri kwamba vyakula au mlo lishe kamili, mlo kamili ni wa matajiri. Hapana, kumbe hata mimi na wewe wa kawaida tunaweza kula. Usiogope, fika hapa kwenye banda letu hili la maonesho Nane Nane Morogoro, kwenye viwanja vya JK Mwalimu Nyerere na uje kujifunza. Mimi naitwa Kinji Mwandika. Hii ni KGMC Online TV. Hakikisha tu una subscribe, una like, una comment na kushare pia. Asante.